Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waziri JAFO amezungumza kinyume cha kanuni kabisa, kwamba hicho alichosema kuwa eti kamati za rufaa zikishateua majina ya wagombea hayawezi kuondolewa kwenye karatasi za kura mpaka katika hatua ya kupiga kura. Ni vizuri wanachama wetu nchi nzima, wagombea wetu na Watanzania kwa ujumla wakazingatia kwamba kanuni ya 19 na kanuni ya 20 au 20 kutegemea ni kanuni ipi kati ya za miji, za mitaa, za vijiji na kadhalika, lakini tolee mfano wa kanuni hii ya 20 kwa upande wa mamlaka za miji kwa wajumbe wa mtaa, inaeleza utaratibu wa mgombea kujitoa. Na utaratibu wa mgombea kujitoa, mgombea anajitoa pale alipoteuliwa. Sasa kuna aina mbili za wagombea. Kuna wagombea ambao wanateuliwa na msimamizi msaidizi mara baada ya msimamizi kuteua wagombea. Alafu kuna wagombea ambao uteuzi wao kwa sababu walienguliwa, uteuzi wao kama alikata rufaa ni pale ambapo rufaa yake inakuwa imeamuliwa. Baada ya hapo inafuata hii hatua ya kanuni ya 20 kwamba mgombea anaweza kujitoa, na utaratibu umeelezwa katika kanuni ya 20, mgombea anapojitoa automatically mgombea huyo anaondolewa kwenye karatasi ya kura, hawepo kwenye, habaki kwenye karatasi ya kura. Kanuni iko clear kabisa kwamba mgombea akishajitoa, kama yuko mgombea mmoja anapita bila kupingwa, kama wako wagombea wengine baada ya mgombea mmoja kujitoa, uchaguzi unahusisha wagombea waliobaki peke yao. Katika mazingira ya namna hii, bado tunasisitiza kama chama, tayari mwenyekiti wa chama alishaeleza maamuzi ya kamati kuu ya chama tarehe 7 Novemba, na akatoa maelekezo ya chama kwa ngazi zetu za chini za chama na kwa wagombea wetu. Wagombea wetu wote wa chama popote pale, wale wachache waliobakishwa, maanake wagombea wengi walishaenguliwa tayari, wale wachache waliobakishwa waendelee kutumia kanuni ya 19 au ya 20 kutegemea na wako kwenye eneo lipi, kuendelea kujitoa kwenye uchaguzi, ili uhuni unaotaka kufanywa na Waziri JAFO wa TAMISEMI wa kuweka majina ya baadhi ya wagombea ili kujaribu kuhalalisha kama vile kulikuwa kuna uchaguzi, kumbe ni uhuni tu na uchafuzi tu. Huu uhuni usifanyike. Wagombea waendelee kuandika barua za kujitoa, wapuuze kauli ya Waziri JAFO kwamba eti kamati ya rufaa ikishaamua basi mgombea hawezi kuondolewa kwenye karatasi ya kura. Huo ni mkakati wa kuwarudisha nyuma wagombea, kwa sababu wamekushaona wagombea maeneo mbalimbali ya nchi wamekuwa wakipeleka barua za kujitoa. Yapo maeneo ambayo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, manake mgombea anaandika barua ya kujitoa kwenye ngazi yake, kwa maana kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya mtaa. Wasimamizi wasaidizi hawa kama ambavyo walikuwa wanaanza kukimbia ofisi kwenye uchukuaji fomu, urudishaji fomu, kwenye hii hatua vile vile ya kupokea barua za kujitoa, wapo ambao wameanza kukimbia ofisi. Sasa hili jambo lisirudishe nyuma wagombea, na kauli ya Waziri JAFO kwamba eti wakishateuliwa hawezi kujitoa ipuuzwe. Badala yake wagombea waendelee kutumia kanuni ya 19 au 20 kutegemea na eneo lao, waendelee kuandika barua za kujitoa katika maeneo mbalimbali yafanyike. Na kumetoka sauti mbalimbali za wadau mbalimbali, baadhi ya asasi za kiraia, baadhi ya viongozi wa dini, wote wametoa kauli ya kwamba uchaguzi huu kimsingi usitishwe. Wengine wamesema usitishwe, wengine wamesema ufutwe, wengine wamesema usogezwe mbele. Wametoa kauli za namna mbalimbali kujaribu kutafuta maridhiano kama taifa. Sasa katika nchi hii, ofisi ya Rais TAMISEMI, yani wizara ya TAMISEMI inayohusika na usimamizi wa uchaguzi huu, iko chini ya ofisi ya Rais. Ni ajabu kwamba mpaka sasa Rais Magufuli ambaye ndiyo mwenye mamlaka ya wizara ya TAMISEMI, kwa sababu Waziri JAFO ni waziri wa nchi tu, Jafo ni waziri wa nchi tu katika ofisi ya rais, mwenye dhamana ya mwisho ya kubwa na wizara ya TAMISEMI ni Rais Magufuli. Sasa Rais Magufuli alijitokeza kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali ya mitaa. Kulipotokea mwitiko mdogo wa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye uchaguzi huu, Rais Magufuli alijitokeza akatoa kauli. Sasa kumetokea jambo kubwa zaidi la uchaguzi kuvurugwa, kuharibiwa na hatimaye vyama vya upinzani vilivyokuwa na wagombea wengi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Rais yuko kimya, pamoja na kauli za asasi za kiraia, pamoja na kauli za viongozi wa dini. Tumie mwito huu, tutumie fursa hii kutoa mwito kwa Rais Magufuli kama rais wa nchi, lakini vile vile kama mwenye dhamana ya wizara ya TAMISEMI iliyosimamia uchaguzi huu, ajitokeze, azungumze na taifa na akubaliane na rai ambayo imetolewa na kamati kuu ya CHADEMA na ikatangazwa na mwenyekiti wa chama taifa kwamba uchaguzi huu ufutwe, badala yake rais atangaze kwanza sasa kwa mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo ipewe mamlaka ya kusimamia chaguzi zote kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji, mtaa, ubunge, udiwani, urais. Uchaguzi hizi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Kwa natoa mwito kwa rais ajitokeze, azungumze na taifa kama ambavyo alijitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji. Ajitokeze yeye mwenyewe, asitangulizwe mbele Waziri JAFO kuja kutoa kauli ambazo ni kinyume kabisa cha kanuni, cha kusema kwamba vilivyojitoa ni vyama, wagombea hawajajitoa, kama vile Tanzania ina mgombea binafsi. Tanzania haina mgombea binafsi, wagombea wamedhaminiwa na vyama vya siasa, kinyume kabisa na kanuni cha kusema kwamba mgombea akishateuliwa na kamati ya rufaa, kama alikata rufaa, akishateuliwa jina lake haliwezi kuondolewa hata kama mgombea amejitoa. Haya yote Waziri JAFO anayasema ni kinyume cha kanuni. Ajitokeze rais mwenyewe, azungumze na taifa na ashughulikie mzizi wa tatizo. Lakini katika hatua hii ya sasa, kwa sababu kumekuwa na hii kauli ya JAFO aliyoitoa jana, tutakwenda mbele zaidi.
Nakumbuka hapa kulikuwa na chama cha CHADEMA kwanza walisema tunajitoa, lakini chama vile vile cha ACT Wazalendo nao wamesema wanajitoa. Lakini cha ajabu, naomba niwaambie wanahabari, mpaka jana zoezi kabla halijafunga, kuna wanachama wengine wa vyama hivyo bado wanaendelea. Nakumbuka juzi hapa nilikuwa ninasoma ile jana asubuhi hapa nilisoma takwimu zaidi ya 13,500, lakini unaona kwamba kila wakati wengine wanakimbia haraka kwenda kupeleka fomu yake akijua kwamba. Kwa hiyo tumeona kwamba wanachama au wananchi kwa ujumla, licha inawezekana sisi utashi wa viongozi tuliokuwa nao huenda na mitazamo yetu, lakini ukiangalia kule chini site, ndio maana siku nimezungumza nilivyokuwa katika vyombo vya habari, nimesema ndugu zangu, katika huu uongozi kwanza tujipime wote, twende kwa pamoja. Nimetoa mfano, kwa mfano mtu leo yuko kule Milepa chini, kule chini ya milima ya Liamba ya Mfipa, yeye anatamani kuwa kiongozi. Mwingine huko Kakonko kule hata anatamani wa mwenyekiti wa kijiji kwake ni mkubwa sana. Mtu mwingine nafasi yote ya kitongoji, mjumbe anatamani. Kwa hiyo hii ndio imeonyesha kwamba hata vyama vingine vimesema kwamba tunajitoa, lakini wanachama wao bado wengine wameendelea kuwa na matumaini na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba bado wamewasilisha rufaa mbalimbali, lengo kwamba waweze kupata fursa ya kuweza kushiriki. Sasa ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2019, tangazo la serikali sura namba 371 la mwaka 2019, kanuni ya 49, tangazo la serikali namba 372 la mwaka 2019, kanuni ya 51, tangazo la serikali namba 373 la mwaka 2019, kanuni ya 52, na tangazo la serikali namba 374 la mwaka 2019, kanuni ya 52, ninatoa mwongozo kwamba wagombea ambao waliteuliwa na vyama vyao Na kudhaminiwa na vyama vyao, na wakafanikiwa kuchukua na kurejesha fomu zao za uteuzi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika eneo husika katika kipindi kile kilichopangwa ambacho nimesema kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4, sisi sote tunafahamu kipindi kile, na wamefanikiwa kurejesha hizo fomu, maanake kuchukua jambo moja na kurejesha fomu hizo. Kwa hiyo jambo la kwanza wamechukua fomu. Ndio maana nasema ofisi yetu ukiangalia inafanya kila juhudi, na naomba niwaambie wanahabari, kikubwa zaidi tuangalie nia njema ya serikali yetu. Wakati tunaenda katika mchakato huu wa uchaguzi, tukumbuke kwamba kama nchi yetu inafanya mambo makubwa mno. Haya mambo tunayofanya sasa hivi wenzetu wengine hawanayo. Naomba niwaambie ndugu zangu, swala la mfano miradi yetu hii mikubwa, wengine hawatamani hata mradi wa umeme wa megawati 2115, kuna wengine hawatamani, wanataka mradi uharibike. Wengine ujenzi huu wa standard gauge ya kisasa kwa fedha za Watanzania, wengine hawatamani litokee hilo, wanatamani liharibike. Wengine maendeleo makubwa katika sekta ya afya, sekta ya miundombinu ya barabara, sekta ya maji, wengine wanatamani liharibike. Na wengine wanaona kwamba inawezekana katika nafasi ya uchaguzi, inawezekana mambo hayo yote yakaharibika katika muda mfupi. Ndio maana nimesema kama Watanzania tuna kila sababu kutafakari kwa kina katika maeneo haya. Nimewaita mara moja kwa ajili ya kuendelea tena kuwapa maelezo kuhusu uteuzi wa wagombea wa nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kumekuwepo na tafasiri na uelewa tofauti wa maelezo niliyoyatoa jana tarehe 10 Novemba 2019 kuhusu wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 24 mwezi wa 11, yani Novemba hii 2019. Kumekuwa na tofauti tofauti sana, kila mtu ameelewa kivyake, kila mtu ameelewa kivyake. Kutokana na hali hii ambayo imeleta tafasiri nyingi zinazotofautiana kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi huu, na ili kuondoa tofauti ya uelewa ambayo inaweza ikasababisha wasimamizi wa uchaguzi kushindwa kusimamia vyema mchakato wa uchaguzi kwa mujibu wa kanuni za serikali za mitaa za mwaka 2019, sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI inaelekeza kwamba kwa kuondoa tofauti hizo ambazo kila mtu ana tofauti yake, kila mtu ameelewa kwake, kila mtu amekanganyika kwake, Ofisi ya TAMISEMI inaelekeza kwamba wagombea watakaoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ni kama ifuatavyo. Moja, waombaji wote ambao walichukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uongozi na kisha wakateuliwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Mbili, waombaji wote waliowasilisha pingamizi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuomba kuteuliwa na mapingamizi yao yakakubaliwa. Na tatu, waombaji wote waliokata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya na rufaa zao zikakubaliwa. Hivyo ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote nchini kusimamia utekelezaji wa maelekezo haya kikamilifu. Ninaamini zile tofauti tofauti zote, kila mtu alikuwa anaelewa tofauti zake ambazo zimeleta mikanganyiko. Nadhani hapa mtakuwa mmenielewa. Asante sana kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.